Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya pili tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Dominic tumeshamjua tayari na sasa alikuwa ameshamkimbia huyu Bwana Zika ambaye walikuwa anagombania na kitabu, na safari yake ilikuwa ni kuelekea kwa Aisha. Hatujajua bado kulikuwa na mahusiano gani kati ya Dominic pamoja na Aisha. Basi karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Zawadi kutoka Kuzimu. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni kujuza tu kwamba ipo yote kabisa full kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa katika application ya SMX app. Unaweza kuipata Google Play Store application hii, halafu ukaenjoy mwendelezo wa simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi tu ambazo zinachapishwa hapa Simulizi Mix. Yaani mimi sijawahi kabisa kuwa na msichana mwenye elimu yake alafu bado akawa na mambo ya Uswahili nese. Huyu ndio mtu wa kwanza kabisa. Alisikika vile dada mmoja Sister Du akiwa anazungumza na huku alikuwa anamtazama tu Asha ambaye huyu alikuwa anakuja usawa wao alipokuwa amesimama tu. Mshoga huko na kukwenda sasa huko siku kabisa. Mimi siwezi kabisa kuwa na wewe, mwenzake alidakia vile. Kwa nini sasa, kwani unamwogopa ama? Mimi mwenzangu simwogopi kabisa hata chembe yani. Sawa, lakini ana masikio huyo. Na masikio hatari, na anaweza hapo akawa ameshakusikia hatari ulichozungumza. Kama ndio kanisikia unadhani hata nifanye kitu gani sasa? Mimi sima bwana shoga yangu. Baki na mzigo wako tu mwenyewe. Alizungumza pale na huku alikuwa anaondoka zake na kumwacha huyo mwenzake akiwa anamtazama tu Asha kwa dharau. We mrembo vipi, mbona unataka kuolewa hata siku zako za ndoa bado? Asha alimuuliza pale huyo binti mrembo, na huku alikuwa anamthaminisha tu kuanzia juu mpaka chini. Kwanza wale watu wa pembeni waliokuwa karibu na ile eneo walionekana kuondoka kabisa. Unaambiwa si wavulana wala wasichana, kila mtu alijua kitakachokwenda kutokea eneo hilo muda si mrefu ni kitu gani. Na tena ukizingatia wale binti mwenyewe aliyokuwa anaambiwa hivyo ni jeuri na alikuwa na tabia za kuwajibu watu vibaya. Sasa kwa siku hiyo alikuwa amekutana na kiboko ya majibu machafu bibie Asha, ambaye huyu mwenyewe wanamuita tomboy. Huona jibu si ndio manake? Alizungumza pale na alikuwa anamshikashika nywele zake. Hebu niache huko bwana. Alizungumza pale na alikuwa anamtoa mkono kwa nguvu. Naona hujanifahamu vizuri mbwa wewe. Ngoja leo sasa nikufahamishe mimi ni nani. Halafu siku nyingine utakuwa na heshima na mimi. Alizungumza pale na alikuwa anamvuta nywele zake na kwenda naye chooni. Sasa mbaya zaidi alichokuwa anakifanya Asha, alikuwa anamvutia kwenye choo cha wavulana badala ya kwenda naye kwenye choo cha wasichana wenzake. Makubwa jamani, mbona sasa naingia naye choo cha wavulana ama amekosea? Alisikika dada mwingine akiwa anauliza pale na alikuwa anachungulia. Wewe jitoe akili tu kama hajaja kukumaliza na wewe. Mwenzake alizungumza pale na huku alikuwa anamvuta kusudi waondoke zao. Haya boys, birthday party imekwisha, naomba sasa mnipishe na mazungumzo yangu na mrembo hapa. Alisikika Asha akiwa anazungumza pale na huku alikuwa anamsukuma yule binti ambaye huyu alikuwa kwenye eneo ambalo kulikuwa na mfereji unaopitisha mikojo. Wakaanza kuonekana wavulana wakiwa wanatoka na huku alikuwa anapita mbali na Asha, maana hata wao walikuwa wanamfahamu vizuri kabisa huyu binti. Pindi anapoamua kukuchukia na kukufungia kazi anakuwa ni mtu aina gani. Walitoka wote, lakini wakaonekana wavulana watatu walikuwa wamebaki tu wakiwa wanafunga zipu zao, na huku alikuwa anamtazama tu Asha kwa dharau. Hapo sasa huyo binti ambaye alikuwa ameletwa kwenye kile choo ndipo alipoanza kupata nafuu, akijua kabisa kwamba alikuwa amepata watetezi, maana walikuwa wanaonekana akiwa anamsogelea Asha kwa mbwembwe hivi. Walimfikia na kisha kusimama mbele yake, na huku alikuwa anamalizia kufunga zipu za suruali zao. Naona tumeanza kuzoeana vibaya sasa, si ndio manake? Asha kauliza vile. Hata kabla jamaa mmoja hajamaliza kujibu alijikuta akiwa anatandikwa ngumi iliyompeleka mpaka ukutani. Wenzake walipoona hivyo sasa walienda kumnyanyua na huku alikuwa anamtazama tu kwa uoga mwanadada Asha ambaye huyu alikuwa ametulia tu anamtazama yule binti ambaye alikuwa amemjibu kunya huko nje. Walipotaka kuondoka alionekana Asha alikuwa anaenda kumzuia huyu jamaa ambaye alikuwa amempiga na kumshika kooni, na huku alikuwa anamsogelea usoni na kuanza kuzungumza naye. Sijasahau bado ujue na kudai kete kama mbili hivi, na ninahitaji nizipate hata kabla ya usiku wa leo haujaingia. Na kizuri zaidi najua maskani zako zote ambazo napatikana. Alizungumza pale na huku alikuwa anamalizia na kumlambalamba usoni na kumtandika busu moja la mdomoni. Halafu naonekana bado ni mrembo tu eh. Haya, poteeni.
Alizungumza pale Asha na kwa alikuwa anamtandika kibao cha makaliona na kumtia kidole. Wale jamaa mabaunsa walikimbia kwenda nje na kumwacha Asha amalizane tu na msichana mwenzake ambaye huyu alikuwa amekaa chini na huku alikuwa anahisi kinyaa kila ambapo alikuwa anaiona ile mikojo iliyokuwa inatilika kwenye ule mfereji. Asha sasa alianza kufungua zipu ya jinsi yake na huku alikuwa anamtazama tu yule binti ambaye huyu alikuwa amebaki tu anamshangaa bila kujua alikuwa anataka kumfanyia kitu gani. Wewe si ndo mjuaji sana wa kujibu watu vibaya, eh? Alafu stori zako nilikuwa nasikia tu kwa watu kwamba wewe ni kiburi, jeuri, unatamba kwamba kuna mtu atakayekufanya chochote kwenye hiki chuo. Nilikuwa nakutamani sana kitambo sana. Na leo sasa Mungu amejibu dua yangu niliyoiomba asubuhi wakati najiandaa kuja chuo. Alizungumza pale na huku alikuwa anafungua zipu yake na kuingiza mkono wake kwa ndani. Lakini mimi sijakusema vibaya kabisa Asha. Najua ndio. Lakini unadhani kosa lako ni hilo? Hapana, kumbe nalijua kosa lako. Nisamehe Asha shoga. We. Na tena sihitaji kabisa kusikia ukirudia kuniita hilo jina lenu la umbea, sawa? Ndio, mimi sio shoga. Sasa nataka leo ufurahie show. Alizungumza pale Aisha na kwa alikuwa anatoa mkono wake kwenye ile zipu na kutoka na kete moja ya bangi ambayo hii ilikuwa imeshasokotwa tayari. Mwanamke alichukua kiberiti chake na kisha alianza kuwasha taratibu bila hata kuwa na wasiwasi kabisa. Na kwa alikuwa anatazama na yule binti, alipiga pafu mbili na kisha alimpulizia yule binti usoni na kumtaka yeye avute kidogo. Hii nini sasa? Aliuliza pale yule binti na huku alikuwa amejawa na uoga usoni mwake. Kula pipi kitu cha kaya hicho kinaondoa mikosi, kinafukuza majini. Kinashtua akili na kinaweza kukusafirisha popote utakapo hapa duniani bila hata nauli. Alizungumzia pale na huku alikuwa anamtaka akishike. Mimi mbona situmii? Ndio nataka leo utumie sasa. Lakini hata kabla hajamaliza kuzungumza kihisi kama kulikuwa na vurugu nje ya choo. Shh, shh. Sitaji kusikia kelele zozote kutoka kwako. Alizungumza pale na huku alikuwa anavuta tena bangi yake na kusikilizia kilichokuwa kinajiri huko nje kilikuwa ni kitu gani. Ni kitu gani hicho? Yule binti mrembo aliuliza pale na huku alikuwa anashangaa tu, maana walisikia kama kuna kishindo kikitokea kule nje ya choo. Tulia, unataka kwenda wapi sasa? Kama tumevamiwa nje na watalibani je? Hebu rudi huko. Alizungumza pale Asha na huku alikuwa anamshika shingoni. Walitulia na huku alikuwa anasikilizia tu kwa makini, ndipo sasa walipoanza kusikia sauti za wanafunzi walikuwa wanazungumza kwa mbali. Asha ilimbidi aanze kusogea mlangoni na huku alikuwa anachungulia na kuona kama kulikuwa na mabadiliko kwenye ile eneo la nje ya kile choo. Alitulia na huku alikuwa bado tu anashangaa na msokoto wake wa bangi ulikuwa mkononi. Alipoona kama kulikuwa kumepoa sana na hakuna mtu hata mmoja aliyekuwa anafahamu, akaamua sasa kunyanyua mkono wake ulioshikilia bangi kusudi avute hata pafu moja. Lakini pale pale ile bangi ikaonekana kuzima ghafla kabisa. Asha alibaki tu akiwa anashangaa na kuitazama bila kuelewa chochote, lakini akajikuta akiwa anashtuka mara baada ya kusikia sauti ya yule msichana akiwa analia nyuma yake, na aliposema kwamba geuke kumtazama, alikutana na maiti tu ikivuja damu kwa kutobolewa kifuani. Akiwa anaendelea tu kushangaa mwenzake alikuwa ameuliwa vipi. Mara kaona paka alikuwa anatokea kwenye dari la choo na kushuka chini kwenye ile maiti ya yule binti, na kwa alikuwa anamtazama tu Asha ambaye huyu alikuwa bado ameganda tu kwa mshangao. Kila unapomwona huyu paka ametangulia, basi jua kabisa kwamba Zika na yeye hayuko mbali kabisa, na inawezekana hata huyo binti ameuawa na Zika ambaye ni jini. Ni jini hatari kweli kweli aliyotuma kuja kuchukua kitabu kutoka kwa Dominic. Akiwa anashangaa tu Asha mara kaona kama kulikuwa kuna kitu kilikuwa kimempita begani kwake, na ile tu anakuja kujitazama anakuta kama nguo yake ilikuwa imechanwa na kiwembe, na ndipo sasa aliposikia sauti ya Zika ikimsemesha mbele yake. Ni muda mzuri sana kukutana na wewe mahali hapa, alizungumza pale Zika, na huku alikuwa anasimama na tabasamu lake kama kawaida. Asha ndipo sasa alipogeuka kwa kasi mbele yake na kumwona Zika alikuwa na paka wake watatu walikuwa wamemzunguka miguuni, na mkononi alikuwa na kipande cha nguo ambacho hiki alikuwa amekishana kwenye nguo ya Asha. Zika alikuwa anaonekana kukinusa na kisha kakiachia kikielea hewani na kutoa moshi mweusi. Baadaye kile kipande cha nguo kilipotea pale pale. Wewe ni nani? Una ujasiri sana binti, alizungumza pale Zika na huku alikuwa anamsogelea. Asha hakuwa na la kufanya, na hata pale ambapo alikuwa akili zake zilikuwa zimeshamruka, maana alishuhudia vitu ambavyo hajawahi kabisa kuvishuhudia awali. Zika akawa sasa anamsogelea na huku alikuwa anazungumza mambo yasiyoeleweka kabisa na kufanya kama Asha atake kulala, lakini ile kabla hajamgusa akajikuta Asha alikuwa anasukuma pembeni na Dominic ambaye huyu alikuwa ameingia na huku alikuwa ameshika visu vyake mikononi. Zika hakuwa na bahati kabisa kwa siku hiyo, Maana alisukuma na kwenda kuangukia kwenye maiti ya yule binti ambaye alikuwa ameuawa na Zika, na kisha Dominic akamchukua Asha na kukimbia naye kwenye gari. Wewe nani na unanipeleka wapi? Asha alikuwa anauliza pale, na alikuwa anamshangaa tu Dominic ambaye huyu alikuwa anazunguka upande wa pili na kusudi aingie ndani ya gari waondoke. Mimi naitwa Dominic na ninakupeleka nyumbani kwenu, alizungumza pale Dominic na alikuwa anawasha gari. Nyumbani kwetu? Unapajua nyumbani kwetu wewe? Ndio utulie sasa uone ninavyofika kwenu vizuri tu, alizungumza pale Dominic na alikuwa anaondoa gari kwenye mazingira yale ya chuo. Anaonekana Inspector Anna akiwa anarudi kwenye ile nyumba ambayo mara ya mwisho tuliweza kumwona alikuwa anapambana na majini ya hatari na mwenzake mmoja akafanikiwa kuuawa. Alionekana leo alikuwa anakuja nyakati za mchana kabisa na alikuwa na bastola yake mkononi na alikuwa makini kweli kweli. Kilichokuwa kinamshangaza ni kwamba yale mazingira yalikuwa yako vile vile kama ambavyo alikuta siku ya kwanza, lakini maiti zilikuwa hazionekani na haikufahamika kabisa zilikuwa zimekwenda wapi. Michirizi ya damu ilionekana vizuri kabisa, lakini maiti ndiyo hata polisi wenzake na wao hawakujua zilikuwa zimefichwa wapi kwenye ile nyumba. Ana aliachana na yale maswali kichwani mwake na kisha akawa anazidi kwenda mbele kuingia kwenye kile chumba ambacho ndimo kulimokuwa na sekeseke siku ile usiku. Alifika kwenye kile chumba na kisha alisimama na alikuwa anatazama kila kona ya kile chumba. Alichomoa silaha yake na kuanza kuhisi kama kulikuwa na hali hatari inataka kumtokea. Alisimama na kutazama kwenye ile michirizi ya damu iliyokuwa inaonekana sakafuni, na kisha alikuwa amegundua kitu kupitia ile michirizi. Alisogea taratibu na huku macho yake yalikuwa bado sakafuni tu, na ndipo alipoweza kuona kipande cha shati ya yule ambaye alikuwa askari mwenzake ambaye naye pia alikuwa ameuawa ndani ya ile nyumba na maiti yake ilishindwa kabisa kuonekana. Godiani. Inspector Anna akajikuta akiwa analitaja jina la huyu askari mwenzake na huku alikuwa anaitazama tu ile michirizi ya damu kwa makini kweli kweli. Alitulia kwa muda na ndipo sasa alipokata shauri la kutaka kwenda kufuatilia ile michirizi ambayo ilikuwa inakwenda upande wa pili ambako ndiko kulikuwa kuna chumba kingine. Lakini hata kabla hajapiga hatua mbele, mara kahisi kama kulikuwa na mtu nyuma yake alikuwa anamnyatia, na alipogeuka kwa kasi ghafla alikutana na ngumi nzito ambayo hii ilimpeleka chini na bunduki yake ilienda kuanguka chini. Alitaka kunyanyuka kusudi aiwai ile silaha yake, lakini Anna alikuwa ameshadhibitiwa kisawasawa na wale askari wenzake ambao hawa walikuwa wameongozana na mkuu wake wa kazi. Why? Anna aliuliza pale na huku alikuwa anamshangaa tu mkuu wake wa kazi, na alikuwa anaugulia tu maumivu ya uso wake maana alikuwa amechanwa kwenye pua kwa pembeni. Nilikwambia kwamba hii kesi uachane nayo, haina maana tena kwako. Nimeshamkabidhi mtu mwingine, hukusikia. Na leo tena umerudi tena kuendelea na hii kesi. Mkuu alizungumza pale na huku alikuwa anaiokota silaha ya Anna na kisha kumkabidhi. Lakini mkuu, nimeshafikia hatua za mwisho kabisa. Nimesema hivi, achana kabisa na hii kesi, nishampatia mpelelezi mwingine. Alizungumza pale mkuu wake na huku alikuwa anampatia ishara askari wengine waendelee kuingia ndani kusudi wakachunguze vizuri. Inspekta Anna alibaki tu akiwa anawatazama bila kuzungumza kitu, maana alishamwambia mkuu wake juu ya mauzauza ya hiyo nyumba, lakini bado hakutaka kabisa kumwelewa na kila siku amekuwa akipingana naye sana. Hawakuwa wanataka kabisa kumwelewa Anna kwa kile ambacho alikuwa anakisema, maana walikuwa wanaona kama zilikuwa ni hadithi za bunuazi tu, na wakawa wanamwambia ya kwamba hakuna kitu kama hicho kwenye hii dunia, yani mtu afya alafu anarudi tena kumshambulia mpaka na mjeruhi. Hapo ndipo sasa utakapojua ya kwamba watu waga hatutaki kabisa kuamini kwa kile ambacho tunaelezwa na wenzetu, mpaka pale tutakapokishuhudia kwa macho yetu wenyewe ndipo tunapoweza kuamini. Sasa hawa askari wenzake na Anna walikuwa hawataki kabisa kumwamini Anna. Sasa ipo siku atakapokutana na msako wake ama sekeseke lake, ndipo atakapotuliza akili na kumkumbuka Anna. Hakuwa na chaguo jingine, ilibidi tu Anna atoke nje, na huku alikuwa amechukia kweli kweli, maana mkuu wake alikuwa hataki kabisa kuamini. Hiyo inakuja mara baada ya mkuu huyu wa polisi kuhamishwa kwenye hii kanda maalum ya kipolisi. Hakuwa anamfahamu kabisa vyema huyu mwanadada utaalamu wake, na alichokuwa anakisema huyu mkuu ni kwamba mwanadada Anna alikuwa anasaidiwa sana na Inspekta Kigoe. Kwa hivyo tangu Kigoe ahamishwe, basi Anna amekuwa hawezi kazi zaidi ya kuzurura tu mjini. Kiukweli huyu kamanda mpya alikuwa mjui vizuri, kwa sababu hata sisi tumeshawahi kumshuhudia Anna kwenye ile simulizi ya Jeneza Jeusi sambamba na simulizi nyingine ya Pesa Chafu, ambamo humo mote aliyokuwa anatumia sana akili ni mwanadada Anna, na huku Kigoe yeye alikuwa anapenda sana kutumia nguvu na kusababisha muda mwingine mission kufeli. Lakini mwanadada alikuwa anapambana mpaka mwisho wake anakuja kugundua ukweli kabisa, na kuwajua wahusika wa matukio yote ya ajabu. Inspekta Anna alikwenda mpaka nje ya nyumba kwenye gari yake na kisha kusimama, na huku alikuwa anajishika kichwa chake kwa uchungu kwelikweli na kusikilizia maumivu ya bega lake, maana ndipo alipokuwa amejeruhiwa usiku ule wakati anapambana na vile viumbe vya ajabu. Wakati akiwa anafikiria kitu gani cha kufanya, mara akatupa jicho lake upande wa pili kuliko kwa majirani wa ile nyumba, na ndipo sasa alipojikuta akiwa anapata akili mpya kabisa, na kisha alianza kujisogeza kwenda ambako alikuwa amesimama wale majirani. Habari za saizi? Ana alimsalimia vile mama moja ambaye huyu alikuwa anafua pale nje ya nyumba yake. Nzuri tu dadangu, karibu. Asante sana mama. Samahani, bila samahani kabisa dada. Nilikuwa nauliza kuhusu wakazi wa ile nyumba. Aliuliza pale Ana na huku alikuwa anaonyesha ile nyumba ambayo ndimo waliokuwa wale askari wenzake wengine. Nyumba ile pale? Aliuliza pale mama kwa mshangao. Ndio mama, hiyo hiyo. Na yeye alijibu vile na huku alikuwa anageukia na kuitazama kwa umakini nyumba ile. Najikuta tunakutwa na ukakasi kidogo kujibu swali lako dada. Inspekta Anna alimtazama yule mama kwa makini kweli kweli, kisha akawa kama kuna kitu alikuwa amekigundua kwake na kumkazia macho, na ndipo sasa akamueleza. Kwa nini? Ile nyumba ina muda sana haikaliwi na mtu yoyote ule, na hizi siku mbili tatu tunashangaa kweli kuona watu wanakuja wanaingia kisha wanatoka, mara maaskari wanakuja wanaingia kama hivyo wanatoka. Tunakuwa sasa tunachanganyikiwa kidogo. Sasa mbona kama inashangaza lakini? Ana aliuliza vile kwa kusita sita, maana aliona kama kuna kitu kilikuwa kinamchanganya hivi. Kwani sister unataka kitu gani? Mbona unamhoji bi mkubwa kiasi hicho? Alisikika mvulana mmoja akiwa anazungumza kutokea ndani na kumfanya Ana atizame dirishani bila kuona mtu yoyote ule. Alafu wewe Yoso, hebu kuwa na heshima basi mbele ya wageni. Mama akajikuta akiwa anamfokea vile mtoto wake huyo aliyekuwa anafahamika kwa jina la Yoso. Sema mgeni sio wageni bimdashi. Mbona mimi namuona mgeni mmoja tu hapo, ama wapo wangapi? Mwana hayawani mkubwa wewe. Ina muda wote umekaa kisharishari tu. Pia wewe mtoto ungekuwa matapishi, mbona ningekuwa nimeshakutapika zamani. Sema ndo hivyo, wewe ni mwanadamu naiogopa serikali tu. Mama alizungumza pale na ukweli alikuwa anaacha kufua na kulitazama dirisha la nyumba yake. Mimi nishazoea hayo maneno yako bi mkubwa bwana. Samahani sana dadangu, hata usimjali mwenda wazimu tu huyo. Haya mama, wewe mjaze tu maji huyo mrembo. Nikijapo sasa nitataka kufunua ndoto ni chizi nani, mimi ama yeye? Yosu alizungumza vile na huku zilikuwa zinasikika sauti za Yosu alizungumza vile na huku zilikuwa zinasikika sauti za masufuria zikilia huko ndani. Kama wewe mwanaume kweli si utoke uje upambane na kama wewe ni mwanaume kweli si utoke uje upambane huko nje? Mama alizungumza vile. Mama basi aishe, naona nimeleta varangati kidogo hapa nyumbani. Alizungumza vile Ana na huku alikuwa anataka kuondoka. Wewe usimwogope mwenda wazimu tu huyo. Ameshavuta mibangi yake tu na ukiona hivyo ndo anataka kula. We msisteri, fanya unyauke basi hapo kiwanja cha au sio? Mimi nikitoka nisikukute, la sivyo nakuja kusanzwa sanzwa hivyo vimiguu vyako vyote. Yosu alikuwa anaendelea tu guruma akiwa kule kule ndani. Zile kauli za ule kijana zilikuwa zinamkera kweli kweli Ana, akajikuta akiwa anatamani hata atoke kusudi amfundishe adabu, maana aliona kama alikuwa anazidi kuleta madharau. Inspekta Ana sasa alipokuwa anaambiwa na yule mama ya kwamba asiondoke na hekima ya moyo, alikuwa anafurahia, japo alikuwa anajitia ya kwamba alikuwa anataka kuondoka. Basi ile hali ilikuwa inamfanya Yoso huko ndani ajue ya kwamba Ana alikuwa anamuogopa na kumbe mwenzake alikuwa anamvutia pumzi tu ajichanganye alafu amfundishe adabu. Ile tu Ana narudi kusudi amuulize yule mama, mara kaonekana Yoso akiwa anatoka ndani kwa kasi, na huku alikuwa ameshika mfuko ambao huo ulikuwa na sufuria la wali na kumfuata Ana ili kusudi amvage mwilini. Pale pale Ana sasa akamkwepa na Yoso akapitiliza, lakini hata kabla hajafika mbali akajikuta akiwa anatandikwa teke la mgongo na kwenda hadi chini kabisa na mfuko wake. Wewe mwana Isaya, wewe ndio umekwenda kuchukua chakula chote kweli? Mama yake na Yosu aliuliza vile kwa mshangao, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya Yosu kuanguka chini na ule mfuko kwenda kuagaga ardhini na kisha ile sufuria la chakula kuchomoka na kwenda kubinuka na wale kumwagika wote chini. Ana alimtazama huyu mvulana, ndipo sasa alipogundua kwamba yule jamaa alikuwa ni mmoja kati ya wale jamaa wawili waliokuwa wamejifanya kuugua tumbo pale hospitali na kuwaibia wagonjwa. Nyanyuka. Ana alizungumza pale na huku alikuwa anampatia mkono ili kusudi amsaidie. Achana na mimi sister, sawa? Unajifanya mtu mwema kumbe chui mwenye ngozi ya kondoo. Alizungumza pale Yosu na huku alikuwa ananyanyuka na kwenda kujifuta futa vumbi kwenye nguo. Hayarudisha hicho chakula ndani. Bimdashi nawe mbona Mbona unakuwa hivyo bwana? Unajua leo naamini ndo wanavyosemaga kwamba roho yako inalingana na sura yako. Unasemaje wewe mwanaharamu wewe? Alizungumza vile mama na ukwale na mwagia maji ya mapovu. Hakika Yosu aligusa pasipogusika kabisa, maana huyo mama huwa anamuita mjeshi wa mtaa, na yoyote ilikuwa ni kutokana na sura yake jinsi ilivyokuwa. Ilikuwa ni sura yenye makovu kila kona, na hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya enzi za ujana wake alishawahi kuwa mwanajeshi. Kwa hivyo kipindi akiwa kambini, bomu liliwahi kumripukia na kumharibu uso wake. Na ukiacha tu sura yake kuwa mbaya, basi hata ubabi aliyokuwa nao mtaa mzima walikuwa na mgwaya huyo mama, akisema kwamba alianzisha tifu pale mtaa mzima watalala mapema. Sema uzuri wake ni kwamba alikuwa afanya ukorofi bila kuchokozwa. Hata hao akina Yosu wenyewe pia walikuwa wanamjua vizuri kabisa, akisema siku wafungie kazi kwa kung'uta huwa wanakula kibano sio nchenchi kabisa. Sasa ndio mambo gani ya kumwagiwa maji ya sabuni mazeri? Nimekwambia kwamba chukua hicho chakula rudisha ndani kabla sija kufinyanga na kwenda kukubumba chungu. Basi aishe basi maze. Alizungumza vile Yosu na alikuwa anaokota ile sufuria na kurudi nalo ndani. Mama, nashukuru sana kwa msaada wako. Acha mimi basi niende. Alizungumza vile na huku Ana alikuwa anampatia mkono mama Yosu. Sawa mamangu, karibu tena. Alizungumza vile mama Yosu na huku alikuwa anafutafuta mikono yake kwenye tracksuit ambayo alikuwa amevaa. Inspector Anna alikuwa anaondoka zake na huko nyuma yule mama alikuwa anaonekana anaingia ndani na huku alikuwa ameuma midomo yake kuashiria kwamba huko ndani anakwenda kuua mtu kabisa. Na hazikupita dakika nyingi zilianza kusikika kelele za Yosu akiwa analia na kwamba alikuwa anapigika kisawasawa na mama yake. Na wakati ule Yosu anapiga kelele, mama yake alikuwa anasikika akiwa anatoa vishindo, utasema kwamba watu walikuwa wanatwanga kwenye kinu. Inspector Anna aligeuka na kisha kutazama ile nyumba kwa muda na kisha alitabasamu tu na kwenda kwenye gari yake ili kusudi aondoke zake. Tukirudi sasa huku Swahilini kwetu mtaani kwake na Asha, walionekana watu wengi walikuwa wameweka vikundi vikundi na walikuwa wanaonekana kuleta jambo. Walionekana watu wengi wakiwa wameweka vikundi vikundi na walikuwa wanaonekana kuteta jambo fulani. Haikufahamika kabisa kulikuwa na kitu gani ambacho walikuwa nakijadili jioni ile, lakini kwa jinsi walivyokuwa wanaonekana kwenye nyuso zao ilitosha kabisa kueleza kwamba ni kitu cha kustaajabisha sana. Jamani, mbona maajabu sana haya sasa? Alisikika huyu mwanadada mwenye ujauzito na alikuwa anashuka kwenye bajaji na mama yake. Maajabu ya kitu gani tena? Mama yake aliuliza vile na alikuwa anamlipa dereva bajaji pesa yake. Eti cha usiku amenitumia message hapa nisema kwamba babake Asha ameonekana nyumbani kwake. We, sema kweli? Aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli. Habari ndio hiyo sasa. Wakati ananitumia mimi nikajua ni utani wake tu, lakini wakati nashuka kwenye bajaji na kuona wa watu ndo nakumbuka na kuanza kuamini. Inawezekana vipi bwana, mtu ameshakufa miezi 6 iliyopita alafu leo aje kuonekana akiwa hai tena? Mama, hebu tuende kwanza tukajione wenyewe. Mwanadada huyo alianza kuharakisha hatua zake, utasema kwamba alikuwa hana mimba. Wanawake wa hivi ambao wakipataga mimba vishipu vyao huharibika kabisa na kuwa wambea kweli kweli. Yaani hawapitwagi na kitu kabisa. Wanamkuta kitumbo kimetangulia mbele, kichwa kiko nyuma, halafu sasa tumakalio twake tuko nyuma nyuma na tumiguu twake tumepauka, utasema pande la mihogo lililokosa mlaji kwenye iftari ya mwezi mtukufu. Wewe mwanamke ukiwa mjamzito unatakiwa utulie nyumbani ama sehemu zenye utulivu kabisa ili kusudi kumlinda mtoto wako aliye tumboni sambamba na kulinda afya yako pia. Sasa wa mama wa Kiafrika bwana, sio wote, lakini hawa wasiojielewa hawa ndio huaga na matatizo kabisa. Wanawaponza kabisa mama zetu waliokuwa watulivu wakati wa mimba zetu. Jamani, mnajua hata mimi siamini kabisa kama kweli ule mzee amerudi. Alisikika huyo mama muuza mihogo akiwa amebeba furushi la mihogo kichwani mwake tu. Ndio unatakiwa kuamini sasa hivyo. Kwa sasa mmemwona kabisa anaingia ndani au? Mama, kama nataka kuhakikisha si upite uende ndani kabisa huko. Alisikika kijana mmoja akiwa anazungumzia tu na kwa alikuwa anampisha ili kusudi apite. Wewe Rashidi, hauna akili kweli kweli wewe. Yaani niende nikamtazame mtu ambaye amekwisha kufa muda mrefu? Basi tulia wote tu watazamaji hapa na usitusumbue sumbue kwa maswali yako. Rashidi alizungumza pale na alikuwa anaonekana kukerekwa kweli kweli na maswali. Wakati wakiwa watu wanaendelea tu kushangaa shangaa ile hali, mara ilionekana gari ya Dominic ikipita barabarani na kushuka huku akiwa yuko na haraka kweli kweli. Na tena alikuwa anaongozana na Asha mwenyewe ambaye huyu alikuwa hata elewi ni kwa nini alikuwa anapelekwa mbio mbio kiasi kile. Tunaomba kupita, alisikika Dominic akiwa anaomba kupita. Sasa na wewe unataka kwenda wapi na wakati watu wamejaa huko mbele?
Kale kadada kenye mimba kaliuliza vile na huku kalikuwa kanamgeukia Dominic. Alipomwona nyuma yake ameongozana na Asha, ghafla dada wa watu akajikuta akiwa anapoa ghafla na kuanza kujichekesha chekesha mwenyewe, na huku alikuwa haeleweki kabisa kama alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani. Unasemaje wewe? Asha aliuliza vile. Hamna dada Asha, nilikuwa namwambia tu ngoja nikae vizuri kusudi mpite. Alizungumza vile na huku alikuwa anapisha njia. Wanileta ujinga wako hapa, nitakuzalisha hapa hapa bila mkunga, umesikia? Haya, pisha tupite wanaume hapa. Alizungumza vile Asha na huku alikuwa anamsukumia pembeni. Walifanikiwa kupita na kwenda hadi mlangoni kwao na kumfanya Asha sasa asimame. Alianza kushangaa kweli kweli ule umati uliokuwa umezunguka nyumba yao bila kuelewa kisa na mkasa cha kufanya vile ni kipi. Kwa nini umenileta nyumbani alafu nakutana na huu umati hapa? Asha kauliza vile. Ndani mwenu tayari mmeshaingiliwa na shetani mchafu. Shetani mchafu? Ilibidi sasa Asha amuulize Dominic kwa mshangao kweli kweli. Ndiyo, hebu nipishe hapo. Alizungumza vile Dominic na kwa alikuwa anasogea mlangoni na kuandaa silaha zake. Wanataka kufanya kitu gani wale? Alisikika mama muuza mihogo akiwa anamuuliza vile Rashidi. Alafu wewe mama wewe? Asha alidakia vile kwa maana kwamba alikuwa amemsikia yule mama muuza mihogo. Jamani, kumbe amenisikia. Nina bahati mbaya kweli mimi na huyu nguruwe pori huyo. Endelea tu kunitokana na kwambia. Ngoja nitoke hapa. Alizungumza vile Asha na huku alikuwa anamgeukia Dominic ambaye huyu alikuwa anajivuta kusudi avunje mlango. 1, 2, 3. Alizungumza vile Dominic kisha alitangulia mbele na kuingia na mlango mzima mzima. Nyuma yake alikuwa anafuatwa na Aisha. Kwanza walipoingia ndani walijikuta watu wawili walikuwa na shangaa kweli kweli. Walikuwa na shangana tu na mama yake Asha ambaye huyu alikuwa anaonekana yuko sawa kabisa wala hana tatizo lolote. Dominic alichokuwa anajua yeye lazima ungemkuta mama yake na Asha yupo kwenye hali mbaya, kama sio kuuawa kabisa basi atakuwa ameshajeruhiwa vibaya vibaya mno. Vipi, mbona mnaingia kwa fujo sana nyumbani kwangu, kulikoni? Alafu yeye naye ni nani anaingia kwenye nyumba za watu na silaha juu juu kama tuko vitani? Aliuliza vile mamake na Asha, na huku alikuwa anamtazama Dominic ambaye huyu alikuwa ameduaa tu. Asha kwanza alimgeukia Dominic na kumtazama, na huku alikuwa anamshangaa utasema kwamba hakuja naye, na wakati huko kote walikokuwa wametoka walikuwa wako pamoja. Mama yake na Asha sasa alionekana yuko sawa kabisa na alikuwa ameshika sufuria akionekana kufanya maandalizi ya chakula cha jioni kama ilivyokuwa kawaida yake tu, maana huyu mama naye sasa alikuwa hapendi kabisa kupika mapema chakula cha jioni. Dominic alikuwa atulizi kabisa macho yake, maana alikuwa anatazama kila upande kuona kama ataweza kuona kiumbe kingine zaidi ya yule mama, lakini kila kona ambayo alikuwa anapitisha macho yake alikuwa haoni kabisa kitu zaidi ya samani za mle ndani tu. Haya wewe, huyo shetani uliyemsemea yuko wapi sasa? Asha alimuuliza pale Dominic kibabe, na huku alikuwa anamtazama tu. Dominic alibaki tu akiwa anashangaa shangaa, lakini alipotazama upande wa pili alionekana kama kulikuwa na mtu alikuwa amekaa mezani akinywa juisi, na huku alikuwa ametulia tu na yuko kimya tu. Taratibu sasa Dominic aliachana na Asha ambaye alibaki anamtazama bila kujua kwamba alikuwa ameona kitu gani. Taratibu Asha naye sasa alianza kumfuata nyuma nyuma Dominic kuelekea kwenye meza ya chakula. Dominic alipofika alikutana na mzee mmoja akiwa amevaa kaunda suti, na huku alikuwa ametulia tu anasikiliza utamu wa ile juisi ya embe ambayo hii alikuwa ameitengeneza mama yake na Asha. Taratibu sasa Dominic alisogea mpaka usawa mbele wa yule mzee. Alisimama na huku alikuwa anamtazama bila kuzungumza chochote, maana walikuwa ni kama wanafahamiana vile. Huyu hapa ndio shetani mwenyewe, Dominic alizungumza vile na huku alikuwa anamuonyesha silaha yule mzee. We baba, Mama Asha aliwahi na huku alikuwa anaenda kumkumbatia mume wake. He, baba, Asha aliita vile kwa mshangao kweli kweli, na macho alikuwa ameyatoa akimtazama tu baba yake. Huyo sio baba yako, huyo ni shetani huyo. Ni jini limechukua tu sura na mwili wa baba yako ndio limekuja hapa. Dominic alizungumza vile na huku alikuwa ameshikilia tu silaha yake. Asha, huyo mpumbavu umemtoa wapi huyo? Jamani, sasa mbona mnanichanganya mimi? Pisheni hapo jamani, hata wadhuru haifai kumsogelea kiasi hicho. Hebu kelele kwanza huko. Asha alizungumza vile kwa sauti ya ukali akiwa anamgeukia Dominic. Asha, hebu mtoe kwanza huyo mpumbavu mwenzako huyo. Mama alisisitiza vile na huku alikuwa bado tu amemkinga mumewe asije kupigwa na risasi. Baba, ni mimi baba yako mwanangu. Mzee alizungumza vile kwa sauti ya unyonge kweli kweli na huku alikuwa kama anataka kulia hivi. Inawezekana vipi sasa hii? Ni mimi kabisa mwanangu. Sikufa na niko hai kama unavyoniona. Lakini si Asha alikuwa anahitaji kuzungumza, lakini Dominic akadakia pale pale.
Usimsikilize kabisa huyo. Anawachota tu akili zenu wala sio binadamu huyo. Nimesema kelele, sihitaji kusikia sauti yako na ushushe silaha yako. Asha ilimbidi sasa awe mkali kwa bwana Dominic. Nimekwambia Asha, mtoe huyo kinyago wako usikii? Mama, hebu tulia kwanza na wewe. Alionekana Dominic sasa alikuwa anaishiwa nguvu kabisa mara baada ya kueleza wale watu, na wala hawalikuwa hawamuelewi kabisa, na ndio kwanza walikuwa wanamsogelea na kumkingia kifua. Walitafuta mwili unaofanana na mimi na kusingizia kwamba nimekufa, lakini kweli ni kwamba walinifungia na kunitesa kwa miezi yote mpaka leo hii nilipopata upenyo wa kutoroka. Msimsikilize muongo kabisa huyo, alizungumza vile Dominic, na alikuwa anatafuta eneo zuri kwa ajili ya kumtandika risasi ya kichwa, lakini Asha alizuia. Waliendelea tu kubishana mle ndani bila kupata mwafaka, maana kila mtu alikuwa anavutia kamba kwake, wala sio huyo Dominic. Kila mmoja alikuwa anaonekana yeye ndiye mkweli kabisa. Hali hiyo sasa ilipelekea kuwafanya Asha pamoja na mama yake wabaki tu akiwa anashangaa na kutulia tu bila kuzungumza chochote. Hali ya ukimya ilipita na iliwabidi wote watulie. Mama Asha alikuwa ameelekea jikoni kupika na Asha alikuwa amekaa sebuleni akimlinda babake asije kudhuriwa na Dominic. Na huko Dominic yeye mwenyewe alikuwa amekaa tu akiwa anasubiri apate upenyo ili kusudi amuue kabisa huyo mzee aliyekuwa akidai kwamba huyu ni jini na sio mzee kama ambavyo wao walikuwa wanadhania. Na huyo mzee yeye alikuwa ametulia tu taratibu akinywa juisi yake, alikuwa hana wasiwasi kabisa, maana alikuwa anaonekana kama alikuwa anasingiziwa tu na hakuna ambaye alikuwa anajua ya kwamba kweli huyo mzee alikuwa ni jini ama Dominic alikuwa anamsingizia tu. Hatimaye sasa usiku uliingia na kila mmoja alikuwa amekaa mezani tu anajiandaa kula chakula cha usiku, na huko Dominic alikuwa ameshika silaha yake kwa chini ili kama hali itabadilika basi muda wote alianzishe. Nadhani tumeweza kuona hawa majini jinsi walivyo. Wana uwezo mkubwa kweli kweli wa kujibadilisha na kwa yeyote wanayemtaka na kuanza kuua watu. Na sasa haifahamiki kabisa kama alichokuwa anazungumza Dominic ni cha kweli, na kama ni kweli basi familia itakuwa kwenye matatizo makubwa, maana moto wa hawa majini tumeshauona. Yule mzee walikuwa amekaa sambamba na mkewe upande wa mbele, na huko upande wa pili walikuwa wamekaa Dominic pamoja na Asha, na muda wote ule Asha yeye alikuwa anamtazama tu Dominic kwa kila kitu ambacho alikuwa anataka kufanya. Chakula kilikuwa kimeshaandaliwa mezani tayari, lakini Dominic alikuwa anamtazama tu huyo mzee kwa makini usoni na kuanza kama kugundua kitu fulani hivi. Ulikuwa umepikwa wali wa nyama na ulikuwa unavutia sana machoni mwao. Kila Dominic alipokuwa anamtazama tu huyu mzee, ndipo alipokuwa anagundua kwamba yule mzee alikuwa ni jini. Alianza kuona kama damu zilikuwa zinataka kumvuja mdomoni hivi. Dominic alikamata silaha yake, lakini alizuiliwa na Asha, na kisha alibaki tu akiwa anatazama na usoni kwa macho ya kutamaniana tu. Utulie hivyo, wala sivyo nitakuanzishia mtiti sasa hivi mimi. Asha alizungumza vile na huku alikuwa amezuia ile silaha ya Dominic mkononi mwake, na mkono mwingine ulikuwa unavuta sahani ya chakula ambayo hii alikuwa amepakuliwa tu na mama yake. Huku upande wa pili sasa mtaani usiku huo huo alionekana Yosu alikuwa anaingia kwenye jumba moja chakavu, na huku alikuwa amebeba chakula kwenye mfuko na mwenzake alikuwa anamfuata nyuma nyuma tu. Hawa jamaa wawili hawa wote ndio wale waliokuwa kule hospitali na walifanikiwa kuwaibia watu na kuchukua dawa kuja nazo huko kwenye hili jumba bovu. Walipoingia tu ndani ya lile jumba walikutana na mwenzao alikuwa hana hali kabisa, maana alikuwa anatetemeka sana na akiwa ametapika kila sehemu, na kumbe hata zile dawa alizokuwa anachukua kule hospitali zilikuwa ni kwa ajili ya huyu mtu, maana alikuwa anaugua tumbo sana, na hata hivyo alikuwa na jeraha shingoni mwake ambalo hili alikuwa anaonekana kama alikuwa amekatwa na kitu kilichokuwa na ncha kali hivi. Walimpatia kile chakula kusudi aweze kula, lakini bado ilishindikana. Hali yake ilianza kuonekana kuzidi kubadilika na kuwa mbaya. Wakati wakiwa wanalazimisha mwenzao huyo kuendelea kula, mara wakahisi kama kulikuwa na muungurumo wa gari huko nje. Ndipo Yosua sasa alipokwenda kuchungulia kusudi apate kushuhudia ni nani ambaye alikuwa anajiungia kwenye hilo eneo kwa usiku ule. Alipotazama kwa makini, ni kweli kabisa aliona kwamba kulikuwa na gari limepaki karibia na lile jengo ambalo waliomo wao, lakini hakuweza kabisa kujua ni nani ambaye alikuwa anashuka kwenye gari hilo. Oya mwambae, naona kuna mbwiga anakuja mitaa hii, alizungumza pale Yosu mara baada ya kurudi kuja kuwatonya wenzake. Nani naye huyo? Hata simjui yani, hata kwa anakuja kujisaidia nini? Hebu tusepe basi. Sasa huyu jamaa yetu tunamfanyaje sasa? Yosu akauliza vile. Hakuna aliyemjibu. Cha zaidi walibaki tu kutazamana na kupeana ishara ya kumtelekeza pale pale, maana hata hali yake ilikuwa ikionyesha kutoweza kupona, na hata wakisema kwamba wambebe waondoke naye atawapatia shida tu njiani na kukamatwa bure.
Yoso na mwenzake haraka wakaondoka zao, na alikuwa anamwacha mwenzao kule ndani alikuwa anaelekea kukata roho, na huko nje alikuwa anaonekana mtu alikuwa anakuja usawa lile jengo tena, na alikuwa makini kweli kweli. Mara yule mtu alifika na akawasha tochi ghafla kumulika kwenye ile nyumba na kuweza kabisa kuona mtu yoyote ule. Alikuwa si mwingine bali alikuwa ni bibi Ana ambaye huyo alikuwa ameamua kumfuatilia huyu kijana Yoso ambaye aliona alikuwa anasumbuana na mama yake mchana pale nyumbani. Ilikuwa ni muda ule ambao alikuwa amekwenda kuulizia mama yake Yoso habari za ile nyumba ambayo yeye alikuwa amekumbana na mauzauza mengi mwanzoni kabisa mwa simulizi yetu. Inspekta Anna alionekana kumulika kila kona na kukutana na mtu alikuwa amelala chini kwenye kona moja ya ukuta, na huku alikuwa amejifunika na magunia sambamba na maboksi. Alimtazama kwa makini kweli kweli, kisha akawa anamsogelea na huku alikuwa amekamata vyema kabisa silaha yake sambamba na tochi yake. Na tukumbuke kwamba hapo Inspekta Anna alikuwa na jeraha kwenye bega lake na alikuwa hata bado halijapona vizuri, kidonda kilikuwa ni bado kibichi kabisa. Alisogea taratibu mpaka kwenye eneo hilo alilokuwa amelala mtu yule. Taratibu alifanya kunyosha mguu wake wa kulia na kupiga mkono ambao huo ulikuwa umejitokeza kwenye maboksi, lakini akaja kugundua kwamba ule mkono ulikuwa umelegea kabisa. Inspekta Anna aliamua kuchunguza kila kona. Aligundua hakuna mtu wala hakuna dalili ya mtu mahali pale. Ndipo sasa alipoinama na kuanza kumchunguza vizuri huyu jamaa aliyekuwa amelala wala hatikisiki. Alipomchunguza vizuri kwa kina, akaja kugundua kwamba alikuwa ameshakata roho zamani na mwili wake ulishakuwa wa baridi kama ametoka kuwekwa kwenye friji ya majokofu. Shit. Inspekta Anna alijisemea vile, na huku alikuwa ananyanyuka na kutoka nje haraka haraka, na huku alikuwa anatazama kila upande. Haraka haraka sasa aliingia ndani ya gari yake na kisha akaiwasha na kuondoka zake, maana aliogopa asije kukutwa na polisi wenzake, na wakati alishakatazwa kabisa kufuatilia hizo kesi, na kwamba kuna mwenzake mwingine alikuwa ameshapewa hiyo kesi achunguze. Usiku ule ule sasa unaambiwa nyumbani kwake na Asha kukao kumeshazuka sekeseke, na yule mzee ambaye wake na Asha waliamini kabisa kwamba ndiye baba yao aliwageuka na kuanza kuwashambulia. Sasa bahati nzuri alikuwepo kidogo Dominic, la sivyo angejikuta wote wanakwenda na maji. Yule mzee alikuwa na nguvu za ajabu kweli kweli, maana alikuwa na uwezo wa kumnyanyua Dominic ama hata Asha na kisha kamrushia hadi kwenye dari na kwenda kuangukia mita 5 kutokea ambako alikuwa amesimama. Alikuwa na kucha ndefu kiasi alafu nyeusi ngumu ambazo hizi zilikuwa na uwezo wa kukugusa na kukuchana kabisa na kukuacha na kidonda. Alikuwa akigusa meza basi anaacha mikwaruzo kabisa, ambayo hii ilikuwa ni kama kuna msumari ama chuma kigumu kilichokuwa kinaburuzwa kwa nguvu, na ndiyo ile michoro ama mikwaruzo ikawa inatokea. Dominic hakukata tamaa kabisa. Mtoto wa kiume alichokuwa anafanya ni kupambana kabisa na yoyote. Alikuwa anahitajika kumwokoa mwanadada Asha ambaye ndiye aliyeonyeshwa na kitabu chake kwamba anatakiwa kuondoka naye akiwa salama. Unaambiwa kwamba Dominic alikuwa anamlinda Asha kuliko hata alivyokuwa anajilinda yeye, na hata wale majini pia walikuwa wameshamjua huyu kijana, na ndio maana kwanza walikuwa hata hawana muda na kupambana naye. Walichokuwa nakifanya wao ni kwenda kuwashambulia kwanza wale watu wake ambao yeye alikuwa anawahitaji ili kusudi akamilishe ile kazi yake. Mzee alianza kutembea ukutani, unaweza kusema kwamba ni mjusi ama panya, lakini kumbe alikuwa ni mtu, sema tu yeye alikuwa ameingiliwa na jini ambaye huyu ndiye alikuwa anamfanya awe na ule uwezo wa kufanya hivyo. Sasa Dominic akawa anacheza naye kwenye ule ukuta tu, na huku alikuwa anamlenga na risasi maeneo ya kichwani, lakini bado alikuwa anapata upinzani kutoka kwa mama Asha akidai kwamba simuue mumewe, na wakati hata uso wake ulikuwa unaonekana kabisa kubadilika na kuwa uso wa ajabu. Mama huyo sio mumeo, ni jini kabisa huyo. Mume alishakufa muda mrefu. Hapana, ngoja kwanza, labda atabadilika tena. Mama, angalia, utakuja kuitia maamuzi yako hayo unayosema. Wakati Dominic akiendelea tu kubishana na huyu mama, mara yule jini alishuka tena chini na kujigeuza na kuwa kama yule mzee wa awali na kuanza kulia, na huku alikuwa anajifanya kutia huruma na mkewe sasa akaingiwa na huruma kweli kweli, na huku alikuwa anamsogelea. Wananionea tu mimi, mzee alijitetea vile. Jamani, ngojeni kwanza, msimuue mume wangu, mama alizungumza vile, na huku alikuwa anamsogelea tu mzee mwenzake huyo. Ile hata kabla hajamfikia kisawasawa, alionekana yule mzee alikuwa anachukua kisu cha kukatia chakula mezani na alienda kumkita nacho mama Asha kwenye jicho na kuchomoa. Pale pale sasa huyu mzee sura yake ilibadilika na kuwa ya kutisha, na huku hata sauti pia ilikuwa inatoka yenye kutisha kweli kweli. Nahitaji hicho kitabu ulicho nacho, na kama hutonipatia basi nitaendelea kuwaua watu wote waliotakiwa kuwaokoa. Yule mzee alizungumza vile, na huku alikuwa analambalamba kile kisu kilichokuwa kimetapakaa damu. Muda ule Asha yeye alibaki tu akiwa anatetemeka.
Alikuwa haamini kabisa kama kweli mama yake ndiye yule ambaye alikuwa ametobolewa jicho na huku alikuwa ameshaanguka chini akihangaikia tu kujiokoa, na alikuwa ameshachelewa, maana alinyanyuliwa hewani na kwenda kutupwa juu ya meza. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Zawadi Kutoka Kuzimu. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe.